Naitwa Magreth Emmanuel Samiji, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuko kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tulikuwa tumekuja kwenye maonyesho ya 47 ya kibiashara. Katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekuja na ubunifu ambao unaweza ukasaidia jamii katika kujikwamua katika mambo ya uchumi. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwamba tumekuja na jiko ambalo linapika kwa kutumia mionzi ya jua. Kwa nini tumebuni huu mradi? Ni kwamba nchi yetu kila mtu lazima ale, na tunatumia kuni nyingi sana na mkaa mwingi sana, lakini pia tunajua ambalo tumepewa na Mungu liko bure. Kwa hiyo idara ya fizikia kitengo cha material science na solar energy tukaamua kwa nini elimu yetu ambayo tumetumia tusitoke tukaenda nje kwa mwananchi wa kawaida kumsaidia. Kwa hiyo jiko tumelitengeneza kwa msaada kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tume ya Sayansi Teknolojia na mfadhili kutoka Sweden ambaye ametusaidia tukatengeneza hili jiko. Hili jiko ni huu mradi umeanza tangu 2019, tuligawa majiko 42 katika kaya 42 kule Isimani. Na kuanzia wakati huo bado tumeenda kuyatembelea yale majiko, bado yanafanya kazi vizuri sana. Tulichofanya cha ziada ni kwamba tukatengeneza lingine ambalo lina kitu wanaita kama storage. Kwa nini tumefanya hivyo? Wakati mwingine jua likiwa limezama au halipo, unataka chakula chako kiendelee kupika angalau kupikika angalau kwa muda fulani. Ila tumeshindwa kuleta hapa kutokana na nafasi, lakini inafanya kazi vizuri sana. Na hapa sasa hivi tumetengeneza, tumechemsha supu ya nyama ambayo mnaweza mkaonja, ndugu mtangazaji, ukipenda. Na pia jana tumetengeneza pia supu ya nyama. Sasa ukiangalia hili jiko jinsi lilivyo, ukigusa pembeni sio kwa moto kabisa, sio kwa moto kabisa, hata ile ya kushikilia sufuria sio ya moto. Kwa nini? Ni physics ambayo imetumika pale. Ile mionzi ya jua ikija inaikusanya sehemu fulani kwenye jiko, alafu inakuja inapiga kwenye sufuria kama joto, inachemsha maji, chakula, inapika chakula mpaka kwenye sufuria. Kwa hiyo hili jiko kwa kweli tumetengeneza na tumeandika mradi mwingine pia tuweze kupata fedha kutengeneza majiko mengi zaidi ambayo yanaweza akasaidia jamii. Na sio hivyo tu, huu mradi unatakiwa uendelezwe, tuweze kupata wadau ambao wanaweza kutusaidia katika kutengeneza majiko mengi ili nchi yetu miti iweze kuwepo. Mkaa tunakata sana, na vile vile ukipikia kuni kuna magonjwa ambayo wakati mwingine unapata kupitia hali ya hewa kupumua. Kwa hiyo itamsaidia sana mwananchi wa kawaida, hata kina mama ukienda kutafuta kuni ziko mbali, kuna kukimbizwa na majambazi, kuna nyoka, kuna nini. Kwa hiyo mtu akipika chakula chake pale anaweza kufanya kazi zingine zote za maendeleo ambazo baada ya kwenda kutafuta kuni angeweza kutumia hilo jiko hapo. Katika jiko letu hili tunatumia sufuria nyeusi. Kwa nini tunatumia sufuria nyeusi? Wewe umevaa nguo nyeusi, utakuta unaungua sana jua, si ndio? Sasa ile sufuria nyeusi ina uwezo wa kuvuta ile mionzi ya jua zaidi kuliko ikiwa ile nyeupe ambayo ina akisi. Na hapo tumeweka tu sufuria ndogo, lakini unaweza kuweka sufuria kubwa kutokana na familia yako, na tunatengeneza kutokana na mahitaji ya mteja, tukipata fedha kwa ajili ya mradi ambao tunataka kuendeleza. Sasa hivi bado hajaanza kuuza. Mradi wa kwanza tulikuwa tumeandika tuenda tukagawa bure katika hizo familia 42 kule Isimani Iringa. Unaweza ukasema kweli tumeenda Isimani Iringa. Ukiangalia katika nchi yetu solar map, Iringa na Dodoma kuna jua kali sana kushinda Dar es Salaam. Kwa nini? Yaani wanaita nini? Anga au sky iko very clear, hakuna humidity kama bahari hapa, hakuna viwanda ambavyo vina pollute yale. Kwa hiyo jua likija inakuja moja kwa moja. Kwa hiyo tukapeleka kule, na vile vile tuliona kwamba katika kijiji cha Isimani zamani kulikuwa na kitabu kinasema kilimo cha mahindi Isimani. Sasa hivi hakuna kilimo cha mahindi Isimani. Miti imekatwa mingi, ni kama kumekuwa kama wanaita jangwa, nusu jangwa. Kwa hiyo tukapeleka kule, na kwa kweli wale wananchi walifurahi sana, na bado wanapiga simu, wengine tutapata lini? Lakini tukipata fedha huu mradi tunaweza kuendeleza, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo tunatumia ujuzi wetu na elimu tuliyopata kumfikia mwananchi wa kawaida, kuweza kumkomboa katika mambo ya kiuchumi na maendeleo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.